Danieli alienda akadumbukizwa katika ile tundu la simba. Huo usiku mzima mfalme alikosa usingizi. Hebu jiulize leo hii rais akose usingizi kisa wewe. Jiulize wewe ni wa thamani kiasi gani? Hebu jiulize kama Danieli alivyodumbukizwa katika tundu la simba, mfalme alikosa usingizi kwa sababu yake. Hebu jiulize leo hii ukimfanya Mungu kuwa kwanza, hata watu wakubwa sana, viongozi wa serikali wanaweza wasilale kisa wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani, usijichukulie poa. Wewe ni wa thamani, una thamani kubwa sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye ile tundu la simba. Mfalme asubuhi asubuhi akaondoka akaenda kwenye ile tundu la simba. Hebu jiulize, rais leo hii atoke asubuhi asubuhi aje kwako, fulani anaumwa? Hapana, nimepoteza kiongozi aliye bora sana. Mfalme aliondoka asubuhi asubuhi akaenda kwenye ile tundu la simba ambayo Danieli amedumbukizwa. Bwana asifiwe. Naendelea. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme huyo akamlilia nani? Akamlilia nani? Danieli kwa sauti ya huzuni. Manake mfalme aliumia sana Danieli kudumbukizwa katika ile tundu la simba. Bwana asifiwe. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mfalme akasema, Danieli mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Manake mfalme alijua Mungu wa Danieli ni Mungu mkuu sana. Hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli. Bwana asifiwe. Usidanganyike, Mungu ni mmoja tu. Na huyo Mungu anasikia kila unachoomba. Hata umuombe nini Mungu anakujibu. Bwana asifiwe. Ni wewe kazi yako kumuita. Amekwambia niite nami nitakuitikia. Usipomuita atakuitikiaje? Bwana asifiwe. Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mfalme akamuuliza Danieli. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena. Bwana asifiwe. Kwa nini Danieli alionekana hana hatia mbele za Mungu? Kwa sababu alimdhihirisha Mungu wake. Alimfanya Mungu wake kuwa wa kwanza kuliko sanamu. Bwana asifiwe. Alimfanya Mungu wake kuwa wa kwanza kuliko sanamu ile. Bwana asifiwe. Ndio maana Danieli hakukosa neno lolote mbele za Mungu, wala hakuwa na hatia. Bwana asifiwe. Mbele yako ee mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika ile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika ile tundu, wala zalo lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Umesikia? Kwa sababu alikuwa anafanyaje? Anamtumainia Mungu wake. Danieli kama angekuwa. Luka 8:22 nasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Siku moja Yesu alipanda chomboni akiwa na wanafunzi gani? Akiwa na wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Na akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Bwana asifiwe. Wakatekwa matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Mstari wa 24, wakamwendea wakamwambia, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkuu, Bwana mkuu, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa majini, vikakoma, kukawa shwari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Manake wanafunzi wa Mungu walivyokuwa chomboni, ikatokea tufani, wakajiuliza, hii tufani kwa akili zetu tunaweza kuituliza? Huu upepo mkali kwa akili zetu tunaweza kutuliza? Wakaona hapana, tunaye jemedali wa majemedali na amelala ndani, kwa nini tusimwamshe? Wakaenda wakamwendea Yesu wakamwamsha, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Waliona wasipomuita Yesu kuwasaidia wataangamia. Wakamfanya Yesu kuwa wa kwanza akawasaidie. Yesu akaenda akatuliza upepo na msukosuko wa majini, bali ikawa shwari.
Anakuambia mwanangu, tulia, nakutetea. Anasimama anakutetea. Akiona mbele yako umepangiwa ajali, umemuita wakati unaanza safari, Mungu anasema wanampangia mwanangu ajali, aliniita? Hapana. Anapindua ile ajali. Bwana asifiwe. Lakini usipomuita Mungu, ndugu yangu, utaona maisha yani utaona maisha magumu wakati maisha ni mazuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuende tukaangalie faida za kumfanya Mungu kuwa kwanza. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, atakupa kibali cha kukubalika mbele za macho ya watu. Bwana asifiwe. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, atakupa kibali. Mfano nani? Mfano Yusufu. Yusufu alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Bwana asifiwe. Yusufu alipata kibali mbele za macho ya mkuu wa gereza. Bwana asifiwe. Faida ya pili ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, atakutangulia kwa kila jambo. Iwe ni kwenye raha, iwe ni kwenye shida, iwe ni kwenye huzuni, iwe ni kwenye jaribu, yeye atakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Manake si umemkabidhi maisha yako, umemkabidhi maisha yako ayaongoze yeye. Atakuongoza vyema. Atakutangulia katika kila jambo. Yaani kila jambo unalolitenda yeye atakuwa pamoja na wewe. Kama ni biashara atakuwa pamoja na wewe. Kama ni ofisini atakuwa pamoja na wewe. Shuleni atakuwa pamoja na wewe. Usimuache huyu Mungu. Bwana asifiwe. Usimuache ukamfanya awe akiba kwako, akawa nyuma yako. Wakati wa shida ndio unamkumbuka, wakati wa raha humkumbuki.